Yeah, habari kubwa kwa sasa mitandaoni kote ni kuhusiana na Harmonize kuachana na mpenzi wake Poshy Queen na kurudisha majeshi kwa aliyekuwa mpenzi wake wa muda kidogo. Namzungumzia Kajala Masanja, Kajala Frida. Unaweza kumuita mama yake na Paula ama bibi Maira, ambao wameonekana wakitrends kwa sasa, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize kupigiwa video call na Kajala. Walichokuwa wanakizungumza ni kitu gani, mimi nawe hatufahamu, na hiyo ndio ambayo inasadikika kwamba ndio sababu kuu ya Harmonize kutengana na Poshy, kwa sababu ile video call ilivuja na Poshy ikaweza kumfikia hizo habari. Lakini mambo ni mengi zaidi, ndio wanasema Poshy tayari alikuwa na kimchepuko chake na ndiye ambaye aliyesababisha pia Harmonize aweze kuachana naye. Na tetesi hizi zilianzia tangia siku ya Yanga Day, ambapo Harmonize na Poshy Queen baada ya kutoka pale wakaenda kwenye after party katika moja ya kumbi za starehe ambazo Yanga walifanya hiyo after party, na walionekana kuwa hawako vizuri, lakini mwisho wa siku wakaweza kusolve hilo na kuendelea na maisha yao kama ilivyokuwa kawaida. Lakini baada ya hapo maneno yakawa mengi, lakini penzi likawa limeonekana limerudi. Lakini this time around issue inaonekana kama iko serious sana, yaani ni kwamba tayari hawa watu wameweza ku break up. Harmonize hayupo tena na Poshy Queen, na Poshy Queen design kama vile anaendelea kumrusha roho kwa kuweza kuachia mapicha mbalimbali na nini na nini, na video ambayo ilionekana Poshy Queen yuko na brother Ben mmoja hivi, alafu akiwa anamtunza madola, na ikasemekana ni kwamba ndiye mpenzi wake mpya na ni kama kibenteni chake. Wengine akasema huyu jamaa ana pesa nyingi sana kuzidi Harmonize. Wengine akasema kwamba Poshy alikuwa kwa Konde kwa ajili ya kuvuna tu pesa na kumchula na vitu kama hivyo. So mambo ni mengi, muda ni mchache, hivyo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea, na uendelee kukaa karibu na Perfect Bongo TV, kwa maana hapa ndiko ambako utaweza kupata mastori yote kemkem.